Mke wangu, mke wangu, mbona nafika hapa afu naona kuna mwanaume anatoka ndani anaondoka. Imekaeje?
Yule fundi umeme kaja kurekebisha fuse humo ndani ilichomoka.
Fuse
Fundi umeme yule kuja kurekebisha fuse imechomoka ndani.
na mavazi haya uliovaa, fundi umeme alikuja kurekebisha fuse.
Babu, ulikuwa unataka nyumbani kwangu nijibane bane? Kwa sababu gani kwanza? Nyumbani kwangu, yani nikiwa nje nijibane, bado na nyumbani kwangu niache kujiachia kwani? Ah, wewe mwanaume una aibu. Nimeshakwambia yule fundi umeme alikuja kurekebisha umeme ndani humo fuse imechomoka. Nadhani umenielewa.
Fuse mfanyeje?
Nimeshakwambia fundi umeme kaja kurekebisha umeme, kama hutaki basi.
Sasa mbona umefunga mlango sasa?
Kaa huko huko nje, wewe si jeuri.
Mke wangu. Sasa sawa akaja
We jeuri, kaa huko huko nje.
mke wangu sawa akaja kutengeneza hiyo fuse. Sasa mbona umenifungia mimi mlango?
Kwa hiyo
Basi nifungulie mlango niingie ndani.
nimekwambiaje? Kaa huko huko nje. Maana usi unaniona mimi malaya sana, naweza nikamleta mwanaume nyumbani, si ndio manake? Nimekwambia yule fundi umeme kaja kurekebisha fuse, hutaki kunielewa. Sasa babu, kaa huko huko nje mpaka akili kukae sawa. Shenzi wewe.
Mke wangu, nione huruma mke wangu. Basi sawa, mimi nimekubali sawa, akaja kurekebisha fuse. Basi nifungulie mlango mke wangu.
Sitaki, kaa huko huko nje. Yaani mimi nakwambia mtu kaja kurekebisha fuse alafu bado uniamini. Unaniona mimi malaya sana, si ndio maana yake naweza nikamleta mwanaume nyumbani? Kaa huko huko.
Basi nifungulie mlango
Leo kaa nje mpaka akili kukae sawa, shenzi type wewe.
mke wangu Nonje. Mke wangu. Fundi umeme huyo toka yani fuse maana yake iliharibika. Mke wangu.
Nishakwambia we jeuri, kaa nje huko huko, akili kukae sawa. Itakapokaa sawa akili ndio nitakapokuja kukufungulia mlango. Nakwambia fundi umeme kaja kurekebisha umeme, fuse imechomoka, bado kaja kuiweka fuse sawa. Wewe unaanza kuletea habari zako nyeusi. We vipi wewe?
Basi sawa, nimekubali fuse iliharibika. Basi sawa, nifungulie mlango niingie ndani.
Sitaki.
Nakuomba mke wangu. Nakuomba.
Sasa nakufungulia, siku nyingine urudie tena, nitakukomesha, nitakuacha nje, shenzi wewe.
Fuse. Mke wangu fuse kweli iliharibika?
Hivi Ndanda, mbona napenda kusimamisha simamisha?
Ujue bwana wewe uangalie na maneno ya kuniambia bwana. Ujue imekuwa kama bahati handsome boy kama mimi nikusimamisha, unatakiwa bwana useme umenisimamisha nini?
Mhm. Sawa, umenisimamisha nini?
Hilo ndio la kuongea. Ujue mwanamke mzuri kama wewe inakuwa ni jambo la usta sana mtu kuhangaika kuja kukupata. Mimi dhumuni la kukusimamisha wewe, ujue wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Na isitoshe mimi mwenzio katika zunguka zunguka zangu nikasema mama aliniambia mpaka ukivunja ungo ndo ukutane na mwanamke. Kwa hiyo ndo nimetokea kukuelewa, ndo nimekwambia hivyo.
Wewe wakunipenda mimi kabisa? Wewe wakunipenda mimi? Uko mtaani wote mimi nikizunguka wote wananitamani, afu unanipenda mimi?
Mtoto mzuri kama pesa, angalia kwanza maneno yako unayoongea, unaongea na nani? Sasa nataka siku moja nikutoe out kidogo, nikuaminishe kama kweli nakupenda, nikupeleke viwanja kidogo tukapate moja mbili tatu, au unasemaje?
Wewe kumpeleka mimi na mtoto kama mimi niangalie, eti kunipeleka viwanja.
Eh bwana,
Unanionaje kwanza?
nakuona yani, ujue mbuga inavutia watalii. Sasa hapo ujue ukiwa katika siku umenikosha leo, umezunguruka, basi haina shida. Mimi mwenyewe bwana, kama nilivyokuambia, ufanye mpango tukutane viwanja pale, nataka tupate moja ya moto moja baridi.
Mhm, hapo hapo.
Mm.
Na tukutana hapo viwanja sikose miguu ya kuku.
Eh bwana, yani mtu unasema nini wewe? Angalia na vitu vya kuomba ujue utaniuzi. Unataka miguu ya kuku? Yaani mwanamke baada uombe vitu vya maana unataka miguu ya kuku?
Kwani miguu ya kuku sio vitu vya maana?
Ah, sawa, ya maana sawa.
Basi sawa, naomba jeki.
Hii bwana eh. Yaani uzuri kama huo unaomba jelo. Hebu niangalie na mimi angalia kwanza. Samani kuniomba jelo ipo hapa jamani.
Yule si shemeji. Wanaongea nini bwana? Sasa baridi. Yule nitamsikilizia nginga.
Kwa uzuri kama huo uliokuwa nao wewe sio kuomba jelo. Ila
Hapo ndo nimekuomba jelo tu. Sijakuomba 30,000.
Bwana.
Ningekuomba 30,000 ingekuwaje?
Basi haina ningekutumia kwa lipa namba. Basi haina shida, ukifanya mpango ukija na mimi mwenyewe nitakupa.
Sawa, mimi ndo ukia. Usikose basi baadaye miguu ya kuku. Kwa hiyo.
Bwana ukiwa na mikogo huyo.
Vipi hapo msisteri?
Safi wewe tena. Uachi na mambo yako ulivyokuwa sasa. Yaani si utaacha lini wewe mtoto? Hapana kwa kweli.
Ah, na uishiwagi maneno msisteri wewe.
Ngoja mpaka siku likikukuta kuta ndio utajua kama nishazoea maneno au nakwambia ukweli.
Baridi kausha vipi boya yako yupo?
Koma. Yaani tena ukome kabisa. Boya wewe unamuona boya yule, yule shemeji yako, kuwa na akili wewe. Unamuona boya yule? Wewe unavyofikiria zamani kipindi una matatizo yote nani alikuwa anakusaidia zaidi ya yule? Yule si ndio alikuwa anakustiri? Umepelekwa gerezani mara ngapi, sijui uko polisi mara ngapi, nani alikuja kukutoa? Si yule yule. Afu saizi boya yupo, kisa unamweka humu ndani kwenu ndio muite mwenzio boya, yani ukome shemeji yako yule.
Nakwambia msisteri yule enzi zake zishapita. Enzi zake za huko 90 huko ndo alikuwa mtu. Sasa hivi kapuku tu ule pale kafu bana shangaa tu umemng'ang'ania humu ndani. Sijui anafanya nini.
Bora yeye mwenzio mwenye enzi za 90, wewe mwenye mtoto wa 2000 mwenye enzi za 2000 ukikoa cha kwako cha maana ulichokifanya kiko wapi? Zaidi tu baraka ya mibangi tu na utaila huo, yani ueleweki mbele wapi nyuma wapi, upo upo tu yani sijui ukoje wewe. Ha! Na ngoja likukuta la kukukuta ndio utajua kama yule enzi zake zilikuwa za 90 au enzi zako wewe za 2000.
Sema baridi. Vipi sasa kuhusu ile issue yetu?
Ni issue gani?
Si tuliongea nini kuhusu mjengo?
Mimi na wewe tumeongea issue gani kuhusu mjengo? Nini tulichoongea? Unawazimwe tena ukome kabisa. Kauze kule nyumba ya mama yako kule ndio ukaiuze kule kule, lakini mjengo huu marufuku kuusubutu kuushikilia kuuza, ni kuone nitakachokufanya utoamini.
Yaani wewe ng'ang'ania ung'ang'ania. Ila siku tu utakuta kote pamekatwa vipande huko. Kote mimi sishundi kufuata dalali akate vipande huko. Kote anakata vipande nyumba nauza.
Naona hati unazo wewe.
Vyovyote vile nitachongesha.
Hati unazo baba. Unavyofikiria baba alikuwa taila mpaka kutokumwachia hati mama yako wala wewe. Akili alikuwa nazo na ndio maana hati nikaachiwa mimi. Sasa kama unazo utauza. Najua kilichokuleta hapa leo, hamna ugali, hamna nini. Huyo mwenzio naye nimemtuma huko dukani mpaka saizi hajananilia, hajarudi. Sijui hata anafanya nini. Naomba uende. Alafu huo uhuni wako endelea hivyo hivyo, siku utakavyokamatwa hakuna kuja kukutoa, sijui uko polisi, ndio utakavyojua mbivu na mbichi iko hapa. Nitokee mia.
Ah, baridi yote unanikataa sasa hivi sister. Baridi.
Sasa subutu yako uje umlete huyo dalali wako kwanza, wewe na huyo dalali wako nitakurusha nikichula chula hapo kitu hajaiona.
Sema baridi usiku fosi basi.
He, wewe unavyovipata huko unaenda kuvifanyia nini? Mtoto alina akili hili. La.
Yule si mdogo wako yule?
Ndio. Vipi?
Sasa mbona anazidi kama kueuka hivi?
Wewe nawe ya kwetu hayakuhusu. Mambo ya familia ya watu acha kuyafuatilia. Mambo ya familia yetu hayakuhusu kabisa. Nimekutuma muda mrefu ndio unarudi saa hizi. Una kazi tu wewe anakuhusu nini?
Hamna, kama jambo naona lindi sawa, lazima niulize.
Ai bwana niache. Yaani nimekutuma muda wote wewe ndio unarudi saa hizi. Nipishege mimi hapa. Nimekaa muda wote nakusubiri wewe, mimi nitoke niende kwenye mambo yangu hapa, unaniona kichwani nilivyo. Sina, yani cheki nilivyo kichwani vululu vululu, lakini mpaka saa hizi wewe umeshindwa, unachelewa kuja, unamaanisha nini? Niache mimi naenda zangu saluni hapo, nikaoshe vinywele hivi, nikirudi hapa nikute tayari usharekebisha. Ushaeka sawa.
Sasa maana yake ninge jikoni mwenyewe.
Kwa hiyo unataka nani aingie jikoni? Yaani mimi nikutafutie bado nikupikie kweli inawezekana? Ha, wewe akili huna eh. Umeweuka.
Ukiwa pendeza.
Wewe tena unajua kama mimi kawaida yangu au?
Umependeza hatari. Kwa China alivyo. Unamjua kaka Masega?
Masega huyu nani wa Danonji?
Huyo huyo. Juzi mtoka zake huko nyumbani kwake. Nimemwambia kakaangu nataka nikutafutie mtoto 2000.
Wewe tena.
Mtoto 2000 mama yupo hivi. Hivi.
Hebu sikia kwanza. Mwenzako wakati natoka huko kwenye mizunguko yangu nikakutana na mkaka anaitwa nani huyu?
We.
Ndanda.
Namjua.
Baadaye kaniambia anatoa.
We.
Tena nilimwambia anatoa. Nisikose miguu ya kuku.
Tutaenda out shoga yangu.
Nitaenda wote shoga yangu.
Mimi shoga yangu Rukia, mimi shoga yako.
Wataka uniharibie mambo yangu tena.
Sawa tachana. Kama ninavyokuambia. Nimetoka kwa Masega ukimwambia achana na mke wako. Upo.
Vipi unanishtua babu? Oh, shem.
Vipi?
Poa mzuri.
Wewe ndio cha upepo.
Ndio mimi.
Afu usijibu kama hapo nitakupiga bonge banzi paka ukiniona nilipo na upepo.
Hii Rukia muone huyu.
Wewe ndio unamtafutia huyu mabwana.
Ako.
Wewe umekosa mabwana.
Ako sijamtafutia. Mimi rafiki yangu tu huyu.
Umekosa mabwana. Shem niache, shem niache. Shem niache. Wewe umekosa mabwana.
Oh, shem, sikia.
Mimi rafiki yangu huyu.
Shem, shem. Na wewe nitakupia bonge bisu naye. Utulie hapo.
Basi.
Wewe umekosa mabwana.
Mimi rafiki yangu tu
Mpaka mtafutia huyu mabwana.
Ona.
huyu. Huyu hapa tu
Umekosa mabwana wewe,
Shem, sikia.
rafiki yangu.
wewe, wewe.
Shem, sikia. Hebu sikiliza.
Shem niache na niache. Mshamba nini wewe?
Basi.
Wewe umekosa mabwana. Umekosa mabwana. Mshamba hujatoka bado. Nikuone tena. Wewe, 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 wewe.
Hebu subiri. Subiri kwanza, subiri. Shem, tulia. Kwa shida ni?
Yaani shem bahati yako imekuwa wewe. Yaani wewe kesho mmemkuta Muhimbili. Sasa rudia tena. Unasikia?
Hii Rukia.
Mshamba.
Muone eti hii. Yaani nakwambia pale usingemwagika damu ningemkunguta yule hapa leo. Angenitambua. Ningemkunguta.
Mbona ulishinda?
Mimi ndo Amina cha upepo mtani kote hapa hawanitambua.
Na wewe vipi mbona umezidi unamtafuta nini yule?
Ana bahati.
Anabaki nini?
Ana bahati ile pale nakwambia ningemkunguta yule ana bahati.
Mbona uko ni nyuma? Mbona uko ni nyuma? Hebu tuende.
Hii kisu fiti. Shoga yangu nakwambia tumeenda kule tujamkuta. Ndio tunaelekea hivi tunatafuta njia nzima nakwambia. Kama Sega huyo.
Amina huyo. Wapi tena?
Nimekuja huko kwako au upo? Ngasema pango rafiki yangu tuzunguke mtaani, ndio tumeenda tumekutana naye hapa njiani.
Kuna jipya?
Vipi hapi? Kama nilivyokuambia juzi. Nitakuletea mtoto 2000. Namuona Rukia. Namuona jinsi alivyo. Hapo ushindwe wewe.
Yaani Amina, yani kabisa kabisa umezamilia lile ambalo uliosema ndo umelifanya.
Hivi unajua Nonje utampeleka wapi? Huyu ndo Rukia mwenyewe ndugu wangu, unamuona? Nonje aingie kati hapa. Fulishwa wewe, vyombo unakosheshwa, unaenda dukani wewe, sijui nani, kila kitu unafanywa wewe.
Sijui niwaambieni. Tena Amina na huyu mwenzako. Mnaonekana kabisa nyinyi mmetoroka shuleni. Umri wenu kabisa mmetakiwa muwe shule. Hampaswi kabisa kufanya hivyo vitu mnataka kufanya. Tena Amina, huoni kama mimi unanikosea adabu? Unajua kabisa mimi nina mke anaitwa Nonje. Unatoa wapi mwenzako kuniletea mimi? Unapata wapi hiyo nguvu ya kumleta mwenzako kwangu?
Hivi unamuonaje?
Hata kama nyinyi ni bado wadogo, mnatakiwa muwe shule, si unanielewa?
Nonje anapita hapo.
Mbona unafanya vitu ambavyo viendani na umri wako? Yaani unapata wapi hiyo nguvu ya kufanya vitu kama hivyo? Mnatakiwa nyinyi muwe nyumbani sasa hivi. Mnafanya shughuli za nyumbani, mnafundwa. Unafanyaje vitu kama hivyo mtaani eti unaniletea mtu ambaye amevaa nguo za hivi? Hii si kukaa nusu uchi huko.
Mke wako anavaaje? Huyo mke wako anavaaje?
Amina, naona sasa unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Sijaipenda hii. Si unanielewa? Umwambie nao mwenzako. Sitopenda tena hii jirudie. Mnaacha kufanya mambo ya umuhimu ya shule kuwasikiza wazazi wenu, unakuja kumuingiza katika mambo ya mahusiano. Anajua nini mambo ya mahusiano?
Alafu na wewe koma kunileta kwa watu wa shamba, umesikia?
Ushindwe kabisa kuja kuingilia penzi langu na Nonje. Iwe mwanzo Na mwisho. Ukome kabisa.
Utateseka kila siku nakwambia naye nipishe nenda.
Hapo unajisnapu au
Udugu wangu si unajua tena mambo ya mjini. Shoga yangu kuna danga patu kanilitumia hii picha hii, imeniomba picha.
wewe tena?
Si unanijua tena.
Malizaga.
Karibu udugu wangu.
Shoga yangu kama unavyonijua mimi sikaagi. Yaani hivi hivi wima wima hata kiti siombi hapa.
Hatari ndio wima wima udugu wangu.
Shoga yani hapa sina, yani sina mengi mengi. Saga mimi tantalila si unajuaga?
Ah, mimi nakujua udugu wangu una baya wewe.
Uko nilipotokea shoga yangu. Shoga nimepata danga. Yangu.
Mambo yangu hayo udugu wangu.
Ehe.
Mambo yangu hayo, niambie udugu wangu.
Lile danga shoga yangu linanipa hela mpaka mwenyewe nina data. Sasa kuna rafiki yake.
Wewe.
Kasema nimtafute rafiki yangu anamtaka.
Nipo hapa. Niambie udugu wangu.
Sasa shoga yangu kama unavyonijua niende wapi kama sio kwako?
Ai.
Nikasema hapa mpaka
Lazima mimi ndo udugu wako wa faida, lazima uje hapa.
ehe, ndo nimekuja shoga yangu. Hapo sasa, hapo kama unajipodoa kama unafanyaje, fanya hivyo. Changamka twende.
Ah, udugu wangu mimi kama unavyonijua muda wote niko tayari tayari.
Tunasubiriwa sisi huko.
Ili dera sijui nilivaa hivi hivi ili dude sijui nikalibadilisha eti nikalibadilisha ile.
Kavae vile vitu vyako bwana.
Maana ili hiki kigauni hiki nienze nikaeke vitu pambe. Ningoje udugu.
Nakungoja shoga yangu, fanya haraka. Na hiki kiti chako nakiacha hapa hapa.
Ah, iko kiacheni anakuja kukibeba bwana. Nimechoka mimi.
Mwenzangu yani hapa sijui. Hata kukaa kwenye hapa. Ni hapa huyo bwana ndo nataka niende nikamkalie mguu chaga mguu na shoga yangu nikajishebedue mpaka ajute, yani mpaka akome kunifahamu. Fanya haraka basi shoga yangu.
Shoga yangu nakuja na wewe vumilia kidogo udugu wangu, nakuja sasa hivi hapa.
Fanya hivyo basi. Fanya hivyo basi na wewe mpaka tukutwe.
Ai, akukute nani? Unamuogopa nani?
Sio shemeji.
Kwa unamuogopa jamaa gani?
Sio mumeo.
Hapa vipi udugu wangu hapa?
Ehe.
Ha?
Shoga kama ulikuwepo.
Sasa kwanza kabla ya yote udugu wangu, kabla ya kunitoa hapa.
Ehe.
Hivi hao mabwana huko wana hela kweli? Maana mimi unanijua vitu vyangu, unanijua mambo yangu, mimi nataka hela udugu wangu, nataka hela mimi. Unanijua.
Shoga yangu mwenyewe unanijua. Yaani nadhani unanijua vizuri tu. Nikupeleka kwa chokolani ili nigundue nini yani.
Mwenzangu. Maana usije ukanitoa hapa mwisho wa siku naenda kule kumbe apeche ya lolo mama hela hamna. Mimi mambo hayo sihataki. Nisije nikarukia sana sati huko unanijua nilivyo.
Shoga nakwambia nimeacha hizi shoga yangu. Ai, hivyo hapa ameniambia kwanza tuage hela au kwanza mje kwanza mfike tumuone huyo mtu kama tutamkubali. Nikamwambia lazima mumkubali.
Unaona una ubabaifu wewe, umeshindwa kuja na hela kabisa.
Ngoja nikamfuate shoga yangu.
Huyu bwana naye sijui kaenda wapi?
Wapi tena?
Afadhali umerudi maana mimi nilikuwa natoka.
Wapi tena mke wangu?
Maana hapa nilikuwa natoka hata sijui nitakupataje. Mlango ndo kama huo na kiti ndo kama hicho, kama utakaa utapunga upepo au utafanya nini utajua mwenyewe. Udugu wangu twende.
Wapi tena mke wangu?
Hata shoga yangu kama ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo hapa tunaenda tukawapagaisha wale zetu kutoka hapo tunawaibia, si unajua.
Usijali udugu wangu.